J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Kipi kipya umekiona baada ya kocha Miloud Hamdi kuingia ndani ya Young Africans, labda kwa michezo michache ambayo tayari Yanga imecheza?
Nimeona timu inashambulia sana, inashambulia sana na anajaribu kufanya mabadiliko mabadiliko. Ni kocha mzuri na anaonekana anaelewana na wachezaji na wachezaji wamempenda. Unajua kuna wakati unaweza ukawa kocha mzuri lakini kama huna ushirikiano vizuri na wachezaji na benchi la ufundi unajikuta mambo hayakwendei sawa. Na kwa sasa hivi na namna ambavyo Yanga tulivyo, kuna utulivu wa kutosha kuanzia kwenye uongozi mpaka mashabiki na wanachama wote tumetulia. Kwa hiyo kocha anapata nafasi ya kufanya kazi vizuri, kwa sababu sasa hivi hakuna mashinikizo kwamba muingize fulani sio mtu fulani. Umeona wakati ya kipindi yuko kocha aliondoka kabla ya huyu nani Gamondi, kulikuwa na pressure ya Kibwana aingie Kibwana atoke, lakini mwisho wa siku Kibwana akapata nafasi akaingia ingia, lakini sasa hivi hachezi, anacheza Israel Mwenda. Lakini wao ni mashabiki wa Yanga wakipiga kelele wakifanya. Kwa hiyo ina maana ule utulivu unamfanya kocha aweze kupanga mambo yake vizuri. Lakini umeona kuna mchezaji ambaye sasa hivi tumemsajili anaitwa Ikangalombo. Hachezi, lakini usikii shabiki wa Yanga yote akipiga kelele kwa sababu utulivu upo. Ukipata utulivu unaweza kufanya jambo. Lakini mwanzo ilikuwa mchezaji amesajiliwa kama Ikangalombo halafu wachezi, na maana mashabiki wangekuja wangeanza kupaza sauti kwamba mbona mchezaji fulani kasajiliwa acheze, lakini umeona hata Dosa mwenyewe kazungumza hapa. Aacha wachambuzi, wao wachambuzi achana nao. Mimi nazungumzia mashabiki. Umeona Dosa. Dosa ni mtu wa challenge sana, lakini umeona anazungumzia hata Ikangalombo kwamba amesajiliwa achezi. Maana yake naye mwenyewe pia vile vile ametulia, yani utulivu kwenye klabu umekuwepo. Umeelewa? Juzi kati alijaribu kwa kidogo kama kukaa na kutunyoosha sio kufanyaje mwisho wa siku, lakini baada ya sisi kumweka sawa umemkuta sasa hivi ametulia, anaona kwamba alichokifanya hiki pengine anaenda tofauti, sasa hivi ametulia. Na nimemueleza, sio tumemueleza, nimemueleza kweli. Watu wengine labda walikuwa wanaogopa, lakini nimemwambia Dosa, wewe mdogo wangu, kama unataka kufocus na mpira, focus na mpira. Hii ni klabu yako unayopenda, kama kuna changamoto yoyote njoo klabuni, tuna katiba yetu sisi, tuna utaratibu wetu wa kuzungumza. Subiri kwenye mikutano, zungumza. Umeelewa? Lakini sasa hivi unaona ametulia. Ingekuwa kama hakuna utulivu, maana angekuja nalo hilo. Maana mtu kama Dosa anatafuta kitu, yani sehemu kwenye changamoto, yani kwenye upenyo tunaye apite. Umeelewa? Angekuja nalo Ikangalombo kasajiliwa mbona acheze, lakini umeona ametulia kwa sababu timu nayo imetulia, na kinachofanya pia asiende hewani sana ni kwa sababu timu inapata ushindi. Sasa utazungumza nini? Lakini timu ikikosea utakuta Dosa ndo anatamba sana. Kwa sasa inabidi tu atulie, tuwe pamoja, mambo yanaendelea. Yeah.
Sasa neno la mwisho Meja, nini ambacho nawaambia mashabiki wa soka?
Mashabiki wa soka ni kwamba tuanze kupenda mpira kabla ya kupenda hivi vilabu vya Simba na Yanga, kwa sababu kitu ambacho sisi kinachotuumiza ni hiko. Afu kingine pia tusiwe mashabiki ambao hata hatujui kanuni na sheria na ujue mpira unaongozwa na kanuni na utaratibu wake. Lazima tujue hizi sheria 17 za soka kwamba namna ambavyo zinaongoza mpira. Kwa hiyo tushangilie kitu tujue, wakati mwingine unaweza kusema mwamuzi kakosea. Je, unajua sheria? Umeelewa? Kwa hiyo kuna wakati na sisi tujifunze na tuupende mpira kuliko hivi vilabu. Kuna wakati unapenda klabu kuliko mpira, unajikuta kitu, yani timu yako ikiongelewa kwa mabaya kidogo unajikuta una panic, mwisho wa siku unaondoka katika uwepo. Kwa hiyo yote kwa yote anawashukuru sana mashabiki kwa sababu wanatoa support, na naishukuru serikali kupitia kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, maana sasa hivi namna ambavyo mpira unavyokwenda, namna ambavyo wanatoa support kwenye vilabu vyetu kwamba timu ikiingia anatoa support, na namna ambavyo miundombinu inakwenda sasa hivi tuna 20 and 27, tuna host sisi michuano. Kwa hiyo namna ambavyo viwanja vinatengenezwa, nimeona jana Arusha kule, nimeona uwanja wa Mkapa jana kuna una matengenezo yanaendelea, viti vimetolewa vinawekwa vingine. Kwa hiyo ni support kubwa. Kuna watu waone wanaona labda sisi kwenye mambo ya siasa, lakini mtu anafanya vitu vizuri unampa pongezi yetu. Kwa hiyo unampa pongezi yake. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na serikali pamoja na TFF, japokuwa kuna watu wengine wanakuja front wanaisema sema vibaya, lakini kiukweli tumepiga hatua huko tulipotoka na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi mambo yanakwenda. Sasa hivi hata wewe mwenyewe unaweza unapata uhuru wa kumhoji mtu wakati wowote. Vitu hivi mwanzo vilikuwa pengine havipo online, zimeachiwa, umeelewa? Ni uhuru wa vyombo vya habari, lakini mwanzo ilikuwa kidogo ni changamoto. Lakini sasa hivi unaona hata watu wasiojulikana, mtu anakuja anashika maiki, anazungumza anachotaka kukizungumza. Kwa hiyo yote kwa yote, tuwape support wanaomiliki yani kwa maana ya nchi, kwa maana ya viongozi, tuwape support wanapofanya vizuri, tuambie vizuri, wanapokosea tuje kwa adabu kwenye vipaza sauti kuwaeleza, kwa sababu kumkosoa mtu sio tatizo, lakini uwe na heshima na nidhamu, kwa sababu mwisho wa siku anapokuwa kiongozi anakuwa ni mheshimiwa, umeelewa? Kwa hiyo hata kama unamkosoa mtu, mkosoe kwa nidhamu ili mambo yaweze kwenda, kwa sababu mwisho yani bila kukosoa, ndio mtu kama Dosa kuna wakati mwingine anaenda hivi, lakini kuna vitu anakumbusha, kuna wakati mwingine anatoka nje ya mstari, lakini tuko naye pamoja. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Mimi nikushukuru sana bwana Meja.
Asante sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.